Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametuneemesha kwa kutujalia, kutupa pumzi na fursa ya kuidiriki siku ya leo na kufika mahala hapa. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu. Mambo yote haya yamefanyika kwa utashi wake Allah Tabaraka wa Taala. Hii kwetu sisi ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Mimi na nyinyi tuna wajibu wa kumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kama wengi wenu mlivyosikia, wiki yote hii tumekuwa tukitangaziana dua maalumu tutakayoifanya leo, na dua yenyewe inakwenda kwa anwani operation ya safisha safisha kabla ya dua ya Ahli al-Badri. Na operesheni hii ya safisha safisha kabla ya dua ya Ahli al-Badri ni kwa ajili ya kuziangamiza aina tatu za chale. Kuna kitu kinachoitwa chale tochi, lakini kuna chale wanga, kuna chale giza. Aina hizi tatu za chale ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Ni chale ambazo zinatishia ustawi wa afya zetu, ustawi wa uchumi wetu, lakini na mambo yote yanayotaalaki na maisha. Kama umechanjwa moja ya hizi aina tatu za chale, huwezi kubakia kuwa salama na maisha yako yatakuwa hatiani. Na ndio maana tukaona kuna umuhimu mkubwa kabla ya dua yetu ya Ahli al-Badri tuifanye operation hii ya chale tochi, chale wanga, chale giza. Na jana nilifafanua nikasema chale tochi ni kitu gani? Mchawi anapokuwa amekuroga, iwe ni sihrul maradhi, ni ule uchawi unaozalisha maradhi katika mwili wako, au amekuroga asihru tusabibu alfashla fil amwali, ule uchawi unaokufanya wewe uwe ni mtu mwenye kufeli katika kipato, au amekuroga ule uchawi tusabibu alfashla fi tijara, unaokufanya wewe ufeli katika biashara au katika ndoa, au katika kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Mchawi akishakuroga huwa hakuachi hivi hivi, kwa sababu anajua utajishughulikia, utajihangaikia, na katika kuhangaika kwako huenda ukajirogoroa. Mchawi analijua hilo. Sasa siku zote mchawi masaa 24 yuko kwenye vita dhidi yako wewe. Kwa hiyo anaamua kukuchanja chale tochi kwa ajili ya kukumulika na kuzimulika harakati zako zote, kuanzia unapoamka asubuhi mpaka unapokwenda kulala. Mchawi anakumulika, fulani anafanya nini. Ukienda kwa mganga, yeye anakuona kwamba sasa fulani amekwenda kwa mganga. Lile unaloshtakia kwa mganga analisikia. Hata ukipewa dawa yeye anakuona. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia nguvu za giza kuja kuziharibu zile dawa kabla hata ya kuzitumia. Na wakati mwingine anaweza akaongeza sumu za kishaitani kwenye ile dawa, badala ya dawa kukusaidia inaweza ikawa ndio sababu ya kuzidisha maradhi katika mwili wako. Yote haya mchawi anayafanya kwa msaada wa chale tochi. Lakini endapo atashindwa kuziharibu zile dawa, wakati mwingine hutumia njia ya kumfuata yule mchawi nyakati za usiku. Tena wachawi huwa wanaalikana, wanakwenda kikundi hasa. Yule mganga atatishwa, yule ataambiwa unamfahamu fulani, naye atasema ninamfahamu. Basi tunakuomba uachane naye, yule ni mtu wetu yule, na kama utaendelea kudili naye basi utaona kitakachokukuta. Ndio unatumia zile dawa zinakwisha, unaenda kwa mganga wako, mganga anakuambia bwana, mimi kesi yako imenishinda, nenda kajaribu sehemu nyingine. Mambo yote haya mchawi anayafanya kwa msaada wa chale tochi. Na ikitokea ukaona matatizo Mwanza yamezidi, yamekuwa ni makubwa mno, wachawi wa Mwanza wananiandama, hebu ngoja nihame niende sehemu nyingine. Mchawi hakimbii. Kwa msaada wa chale tochi, mahala popote utakapokimbilia yeye anakuona na atawasiliana na wachawi wa huko, na kwa sababu na chale tochi na wao pia watakuona. Lakini mchawi dakika sifuri ana uwezo wa kufika sehemu uliyokimbilia, kwa sababu anatumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini. Shetani wa kijini anaweza akafika mahala ulipo hata kama ni Marekani, kabla ya wewe kunyanyuka hapo ulipokaa. Ndivyo walivyomwambia Nabiullahi Suleiman, tuna uwezo wa kukuletea kile kiti cha Balqis kabla ya kunyanyuka sehemu uliyokaa. Sasa kufumba na kufumbua tu, mchawi anaweza kukufikia mahala ulipo kwa kutumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa mashaitani wa kijini. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Mchawi hakimbiwi. Chale tochi ni hatari sana. Ndiyo maana tumeamua leo kufanya operation maalum kwa ajili ya kuziangamiza, kuziteketeza chale tochi ili tuwe katika hali ya usalama. Lakini pia aina ya pili ya chale, kuna baadhi ya watu wanatakiwa kuunganishwa kwenye mashirika ya kichawi, kusajiliwa katika mashirika ya kichawi, lakini hawataki uchawi, hawapendi uchawi. Sasa mchawi anapoona kwamba wewe hupendi uchawi wala hutaki, huwa kuna njia mbadala anayoitumia. Atakuunganisha kwenye shirika la kichawi bila wewe mwenyewe kujua, ndio hukuchanja chale wanga.
Unakuwa unatumikishwa wewe kuroga bila wewe mwenyewe kujua. Na wakati mwingine watu wanakuona unawachezea, wanakuona unawawangia. Utaona mtaa mzima wanakuita wewe ni mchawi. Wewe mwenyewe unashangaa, vipi mimi naitwa mchawi hali ya kuwa uchawi siujui? Na wengi huwa wananijia hapo ofisini, Sheikh, miongoni mwa matatizo nilionayo mimi naambiwa mchawi. Sheikh, wallahi uchawi siujui, lakini mimi naambiwa ni mchawi. Huyo tayari kishachanjwa chale wanga, anatumikishwa kichawi bila yeye mwenyewe kujijua. Na wakati mwingine kwa sababu atashiriki yale mambo ya kichawi, ghafla ataanza kubadilika taratibu, moyo wake utaanza kuwa jasiri, ataanza kuwa katili, ataanza kuwa na roho mbaya. Kwa nini? Kwa sababu anafanya mambo mabaya, mambo mazito, mambo ya hatari bila yeye mwenyewe kujijua. Kwa hiyo ataadapti yale mazingira, anaanza kuwa na roho mbaya tu. Hata akiwatamkia wenzie, anawatamkia maneno ambayo ni muhali. Kisha watu wanaanza kuambizana, tulikuambieni kwamba fulani ni mchawi, mnayasikia maneno yake. Anatumikishwa kichawi bila yeye mwenyewe kujijua. Na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba wewe umechanjwa chale wanga ni pale utakapokuwa umelala kisha zikawa zinakuijia ndoto, unaota unapaa. Ndoto za kupaa ni hatari sana. Hata kama unaota unakimbizwa, yule anayekukimbiza akikukaribia unapaa, usije ukadhani kwamba Mungu kakuepusha na uadui. Hizo ndoto si nzuri. Kweli kuna baadhi ya ndoto za kupaa zinaweza kutafsiri mambo mazuri, kama kupaa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kwa urefu au kwa upana. Lakini ndoto nyingine za kupaa ni mbaya, huonyesha kwamba wewe umechanjwa chale wanga na wanakutumia kuwanga. Kwa nini zinakuijia ndoto za kupaa? Kwa sababu unakuwa umesalitishwa na jini anayeitwa Tayara. Huyu jini anayeitwa Tayara umbile lake ni kama vile ndege, na wachawi humtumia sana jini huyu pindi wanapopaa kwa ajili ya kwenda kuwanga. Lakini pia wewe ambaye umechanjwa chale wanga, ndoto za makaburini zitakuwa zinakuijia mara kwa mara, kwa sababu makaburini ni maeneo ambayo wachawi huyapenda sana. Lakini pia ndoto za misibani utakuwa unaota mara kwa mara, kwa sababu wachawi misibani hupenda sana kwenda. Na kwa nini wachawi wanapenda kwenda misibani? Lengo ni kwenda kuchukua vile vitu vinavyofungamana na maiti. Wachawi wanapenda sana kuchukua maji yanayokoshewa maiti, hupenda sana kuchukua. Wakati mwingine hata nywele za maiti. Sisi tumewahi kwenda kumuosha maiti, kafa hali ya kuwa ni mzima, lakini tulikuta sikio lake moja halipo. Tumejaribu kufuatilia labda kuna panya ndani ya nyumba, panya hakuna. Sasa hilo sikio limekatwa, limepelekwa wapi? Lakini pia wachawi wana uwezo wa kuchukua sanda iliyobakia, maana imeshashonwa ile sanda, lakini kuna kipande kimebakia ambacho ni sehemu ya ile sanda aloshonewa maiti, wao wanachukua. Kwa hiyo wachawi miongoni mwa maeneo ambayo hupendelea kwenda ni misibani. Kwa hiyo hata wewe ukilala ndoto ambazo zikawa zinakuijia, unaota ukiwa msibani, ni miongoni mwa dalili zinazoonyesha ya kwamba wewe umekushapigwa zile chalewanga. Lakini ndoto za kuwa maporini, hii ni dalili inaonyesha umefanyiwa chalewanga. Sasa ukishakuwa unaona dalili hizo, jua kwamba maisha yako yako hatarini. Unaweza ukawa unatoa kafara wewe bila kujijua, kwa sababu umeunganishwa kwenye mashirika ya kichawi bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo utakuwa unatoa kafara pasina wewe mwenyewe kujua. Kama makubaliano baina yako wewe na wachawi ni kumtoa mtoto wako kila mwaka, basi kila mwaka wewe utakuwa unafisha mtoto.
Kama makubaliano kumtoa mmoja katika ndugu zako kila mwaka, utakuwa unafisha ndugu zako, na wakati mwingine nduguzo watakuwa wanaonyeshwa kwenye ndoto anayefanya ni fulani, utasikia tu fulani ndio anayetumaliza, lakini maskini wewe mwenyewe hujui kama wewe ndio unayewamaliza, kumbe tayari umeshaunganishwa kwenye shirika la kichawi. Ndiyo maana tukasema operation ya leo ni muhimu zaidi kuliko operation zote zilizotangulia. Na ukiambiwa chukua mafuta ya radi, chukua kwa sababu yana msaada mkubwa kwenda kuzifuta chale tochi na kuzifuta chale wanga. Lakini pia kuna chale inayoitwa chale giza. Hii chale giza pia ni hatari kwenye maisha yako. Huwezi kufanikiwa katika mali, huwezi kufanikiwa katika biashara, huwezi kufanikiwa katika ndoa, huwezi kufanikiwa katika kazi kama umechanjwa chale giza, kwa sababu hii ni sihrul inkis, ni ule uchawi ambao mtu anavishwa kivuli chenye giza, na ukishafikwa kivuli chenye giza, kivuli hiki kitakuwa kinakutangulia wewe kwenye kila jambo zuri unalotaka kulifanya. Ukienda katika mlango wa pesa, kivuli hiki kinatangulia. Ukienda katika mlango, ukienda katika biashara, kivuli hiki kinatangulia. Ukienda katika ndoa, kivuli hiki kinatangulia. Katika kazi, kivuli hiki kinatangulia. Huwezi kufanikiwa maadhali umechanjwa chale giza. Kwa hiyo aina hizi tatu za chale ni hatari sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie iwe ni sababu, dua ya leo iwe ni sababu ya kuzifuta aina zote hizi za chale tatu. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini nini kinachoiongoza operation hii? Kinachoiongoza operation hii kwanza ni dua inayoitwa dua urraadil muhlika, dua ya radi yenye kuangamiza. Yaani dua hii inaangamiza chale tochi na chale wanga na chale giza kama ambavyo radi inavyoteketeza. Ndiyo maana ikaitwa dua urraadil muhlika, ni dua ya radi yenye kuangamiza. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili kitakachoongoza operation hii ni haya mafuta ya radi ambayo tutayatoa hapa kwa sadaka ndogo kabisa, sadaka ya shilingi 10,000. Lakini ukishapewa hayo mafuta utapewa na kombe maalumu. Kombe hili kilichoandikwa ni ile aya inayosema fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadidi, tumeondoa pazia kwenye macho yako, macho yako siku hii ya leo yataonwa vile visivyoonwa. Kwa hiyo kombe hii itashiriki kwenye operation ya chale tochi, chale giza na chale wanga. Kwa hiyo ukichukua mafuta ya radi utapewa na kombe, lakini pia utapewa na ule wafku tuliougawa jana, kwa sababu huo wafku tuliougawa jana unakwenda kuchomwa huo, yale majivu yake ndiyo yatatumika kwenye operation hizi za chale tochi, chale wanga na chale giza. Sasa ukinunua mafuta ya radi utapewa ule wafku, wewe mwenyewe utakwenda kufanyia lamination ili ubaki nao katika nyumba yako. Huu wafku utakuwa unakufichulia wewe kuona vitu visivyoonwa, hata kumtambua mtu mbaya ambaye kaja ndani ya nyumba yako kwa lengo la kukutembelea. Yani kwa sura anaonyesha anakuja kukutembelea, lakini nyuma ya pazia amekuja kwa ajili ya jambo jingine. Huu wafku ukiwa nao ndani ya nyumba unakwenda kufichua dhamira iliyojificha kwa mtu mbaya. Sasa kwa kuwa uliogaiwa jana utauchoma na jivu lake litatumika, leo tutakupatia wewe mafuta ya radi na kombe, na huu wafku utakwenda kuwekea lamination wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha pili ni haya mafuta ya radi yataongoza operation hii. Na kitu cha tatu ndio huo wafku tuliougawa jana huo, ambao ndani yake kuna aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inayopatikana katika surati Qaf ni aya ya 22. Aya hii inatumika kufichua chale tochi, chale giza na chale wanga. Lakini kitu cha nne ni mnyaa ambao tulikuambia uje nao leo. Nimemwona mtu amekuja na mkungu mzima wa mnyaa, sio mkungu mzima tena, yuko hapa, ni kipande tu kimoja cha mnyaa. Sasa huu mnyaa wakati dua inasomwa utauweka chini na utaukalia katikati ya makalio yako. Lakini hiyo karatasi tuliyokugawia jana utaikunja vizuri, utaiweka kichwani. Utakalia mnyaa, lakini karatasi utaiweka wapi? Wakati huo dua ya radi ikisomwa. Lakini baada ya hapo sasa tutapeana maelekezo. Mafuta yana leo ni tarehe 8 na jambo letu ni tarehe 29. Zimebaki siku 20 tu, na sisi tuna idadi maalum ya watu ambao watashiriki katika dua ya Ahli al-Badri. Jamani, jiandikisheni kwenye dua hii ya Ahli al-Badri. Jiandikisheni, dua hii ni muhimu sana. Hata kama umefanikiwa kupitia operesheni ambazo tumekuwa tukizifanya, hata kama umefanikiwa, lakini miongoni mwa vipengele vya dua yetu tutakayoifanya tarehe 29, miongoni mwa vipengele ni kukinga mwili. Wengi tunachezewa kwa sababu hatuna kinga madhubuti. Lau tungelikuwa tuna kinga madhubuti tusingechezewa, na hakuna kinga iliyokuwa bora kama kinga ya Ahli al-Badri. Kwa nini? Kwa sababu tunatawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia asma'u Ahli al-Badri na kumueleza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunatambua thamani ya wale masahaba 313 ambao walipigana vita vya Badri na ikawa ndio sababu ya Uislamu kutufikia. Kile kitendo cha kutambua thamani yao minal a'mali saliha, ni miongoni mwa matendo yetu mema. Tunakuomba kupitia matendo yetu haya mema tujibu dua yetu. Ni kinga madhubuti kupitia Ahli al-Badri. Kwa hiyo wewe ambaye hujajiandikisha, jitahidi siku ya leo ujiandikishe, upatiwe na kadi yako. Siku ya jana wale waliojiandikisha wameona idadi ya watu waliojiandikisha kwenye kadi zao, ya kwamba idadi imefikia mwisho, na sasa hivi watu wanamiminika kama utitiri, kwa sababu jambo hili tumeanza kulitangaza Redio Afya. Sasa ni muhimu sana. Sasa kwa sasa nitaanza kugawa yale mafuta ya radi, nitagawa na kombe, nitagawa na wafku kwa wale ambao wamejaliwa kupata sadaka ya shilingi 10,000. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki, kwani yeye ni waliyu taufiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.